Our sign language interpreter is Maresha Witi. Now, Machakos Deputy Governor Francis Mwangangi has faulted the ongoing empowerment program by government political allies, citing it to unjustified squandering of country's resources. The deputy governor demanded to know the source of the huge amount of cash whose budget has not been made public. Speaking at Ndithini Catholic Church in Masinga constituency, the deputy governor asked the Auditor General to intervene and establish whether the handout budget was legitimate. He said that creating an unconstitutional budget to use as a campaign tool was a blatant theft of public resources.
Sisi hatuna shida na maharambee, watu watembee wazunguke kila mahali wafanye maharambee, lakini hii empowerment inafanyika, Gavana Wavinya Ndeti, Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Mwai Kibaki alijua hayo, na kukakuwa na Youth Enterprise Fund, maneno ya wanarika, kukakuwa na fedha ya kina mama ikakuwa kule Women Fund. Sasa hii hao wameanza na wakaongeza Uwezo Fund. Hii hao sisi hatuna wao waendelee na hiyo, lakini tunataka watujibu swali moja. What is the source of the millions that is being dished everywhere across this country? Kwa sababu hiyo ni kuharibu uchumi wa taifa letu la Kenya. Na wakati tunazungumza maneno ya Kalonzo, hatuzungumze maneno ya Kalonzo kwa sababu ya hivi hivi. Kalonzo akiwa vice president na gavana wetu hapa akiwa an assistant minister, tuliona ile kazi ilitendeka taifa lote. Lakini hii mnaniambia leo tukitaka expansion ya hii kanisa twende tukatafute hao wakuja watufanyia harambee. Wakina mama wakitaka mambo hapa, ikiwa wewe ni wa Kisumu ni wa wapi, unaenda kufanyiwa harambee. Hii empowerment isitumike kuharibu uchumi wa Kenya na wizi na uporaji